Pata baadaye naye Patrick Amimo ambaye yuko bungeni pale kuifuatilia kwa kina. Sasa hivi hebu turudi pale Murang'a katika shule ya upili ya wasichana ya Mumbi ambapo Stanley anaripoti kuhusiana na kisa cha kujitia kitanzi kwa mama msimamizi wa maslahi ya wanafunzi katika shule hiyo ambaye kwa kimombo tunamtambua kama matron. Na sasa hivi Stanley Mbichu anatupasha mengi zaidi kuhusiana na kisa hicho, manake maafisa wa polisi tayari walishafika pale. Stanley Mbichu, ni yepi mapya kutoka shule hiyo ya Mumbi?
Naam, Nicola, sasa tumeweza kubaini kwamba aliyekuwa msimamizi ama ukipenda matron katika shule hii alijulikana kama Joyce Mwizi na alikuwa mwenye umri wa miaka 56. Alifanya kazi katika shule hii kwa muda wa miaka 33. Ili kutupatia tu taswira zaidi tu kidogo kuhusiana na kisa kilichotokea hii leo asubuhi, siku ya Jumanne, Jumatatu ukipenda, ni msimamizi mkuu, acha nimwite tu mwalimu mkuu tu kidogo tu tuelezee tu kama ulivyotuelezea hapo awali. Ni kisa hichi kilichotokea hii leo kilikuwa kimetokea kwa njia aina gani kama ulivyotueleza hapo awali kwa faida ya mtazamaji?
Matron anaitwa Joyce Mwise alijinyonga katika nyumba ile alikuwa anakaa in Mumbi Girls.
Alifanya kazi hapo kwa miaka 33, pengine alikuwa ni msimamizi wa aina gani?
Alikuwa matron.
Na uhusiano wake walimu siku za kawaida, kando na kisa ambacho kilitokea leo, pengine kulikuwa na ishara zozote kwamba alikuwa anapitia jambo lolote?
Kama alikuwa anapitia jambo lolote, hiyo siwezi thibitisha, lakini vile nilimuona Saturday wakati tulikuwa na school prize giving day, she was in high spirits.
Na pengine jambo la mwisho, hii kisa hiki kilitokea tu muda mfupi tu ulipopata habari, ulipata habari vipi kwamba alikuwa amepoteza maisha yake kwa njia ya kujinyonga pengine?
Nilielezewa na groundsman wa shule anaitwa Trashish Mwangi. Yes.
Trashish Mwangi walikuwa pamoja na nani wakati huo, na ziara zao zilikuwa zimehusia wakitafuta kujua kipi kilichotokea? Mlipata kujua nini kutokana na walichoweza kupata?
Walikuwa na librarian wa shule na alikuwa rafiki wa karibu sana na matron anaitwa Pauline. Na shughuli ya kumtafuta ilikuwa imeletwa na sababu bwana yake anaitwa Rafael Ngugi alikuwa amepigia Pauline simu kumuuliza kama ameona Joyce, kwa sababu kawaida Joyce anakuaga off day on Monday, na akikuwa off day anaenda kwao nyumbani Gatanga, lakini jana wakati alikuwa anatakikana aende akajulie familia hali, hakuenda.
Pengine wewe kama mwalimu mkuu wa shule, pengine baada ya kisa hiki shughuli zinaendelea kama kawaida, na pengine wanafunzi wamepokea habari hizi kwa njia gani?
Hatujajulisha wanafunzi kwa sababu shughuli ya kwanza ilikuwa ya kutoa mwili, na kwa sababu hawa ni watu wako under 18, proper counseling must be done kabla jambo ya husuni kiwango hii iwe released kwa wao.
Shukran sana mwalimu mkuu, na pia tunakupigia pole sana kwa kumpoteza mmoja wa wakazi wenyu. Pole sana kwa shule ya Mumbi kutoka KTN News. Wacha nimlete mtazamaji tu kamishna wa kaunti ya Murang'a ukimpenda Mohamed Bare atuelezee tu kwa undani ameweza kubaini nini kutokana na kisa hiki ambacho kimeweza kutokea siku ya leo. Shukran sana kwa kuungana nasi KTN. Kama kamishna wa kaunti ya Murang'a umeweza kubaini na kupata lipi kutokana na brief ambayo umepata?
Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya kaunti tunahuzunika sana ya kwamba tumepoteza mfanyikazi shupavu mwenye ujuzi mwenye kusaidia institution kama hii ambaye amefanya kazi hiyo muda yote. La kusema tu ni pole kwa familia na kwa shule na kwa wanafunzi ambao walikuwa wanafanya kazi na hawa. Jukumu letu kubwa ni kufanya uchunguzi wa dhati kuhakikisha ya kwamba hii kitu imetokea vipi na kama kuna yeyote aliyehusika, yeyote, sisemi kuna mtu amehusika kwa njia yeyote, tutafanya bidii sheria ichukue mkondo wake. Kama ni yeye alijiletea hii tatizo, pia tutajua na tutamsindikiza tu kwa wema ile tunaweza. Kwa hivi sasa Tunaachia polisi wafanye kazi yao.
Shukran sana, lakini swali langu la mwisho na ni swali ambalo limeulizwa katika mitandao na pia katika magazeti. Tumeona taarifa nyingi kupitia eneo hili la kati. Kumekuwa na visa vingi vya watu kujinyonga, kujitia kitanzi. Bwana Kamishna, pengine kutokana na uchunguzi wenu na baadhi ya jumbe ambazo mnapata kutoka kwa watu na wakazi wa eneo hili, nini ambacho huenda pengine kinapelekea maafa kama haya kutokea katika msimu huu hasa ambao tumeweza kushuhudia visa kama hivi vingi vya watu kujitia kitanzi, wengine pia mauaji? Ni kipi ambacho kinapelekea visa kama hivi?
Nyingi ni tatizo ile tumegundua ni mambo ya social problems, tatizo za kijamii ambao ni vijana utapata wanashindwa kustahimili mambo ya kawaida. Mtu anaamua tu kufanya. Nyingine nyingi hatujaweza kubainisha ni sababu gani, kwa sababu utapata mzee wa miaka 70, mzee wa miaka 70 hana shida ambaye hajaona hiyo miaka 70 yote. Zingine tunafuatilia mpaka leo ziko chini ya uchunguzi wa polisi. Zingine ni wazi, mtu anakuambia hii na hiyo, na ni kijana mdogo, utakuta ni mambo ambayo alishindwa kustahimili. Ili tutasema tu shida haina mwenyewe, kila mtu itampata, na kujinyonga ama kujiua si suluhisho. Watu waweze kustahimili, kanisa zisaidie watu. Na mtu akiona hapa anataka kulemewa, ni mzuri aulize counseling, ni mzuri aende kwa kanisa, ni mzuri aende kiongozi wake wa dini, ni mzuri ahusishe wazazi wake, ni mzuri ahusishe watu wengine, age mates ama social group yake, ama hata watu ambao wanaheshimika kwa jamii. Wanaweza kutatua shida ambayo inamfanya mtu labda achukue jukumu kama hiyo. Ni kitu kidogo, akielezewa na akikalishwa chini inakuwa rahisi.
Shukran sana. Siwezi kuondoka bila kumhusisha tu kiongozi wa township ama ukipenda MCA wa township ya Murang'a ambaye ni kiongozi anajulikana kama Jacinta Wangari. Shukran sana. Hebu nielezee kutokana na masala ambayo kama haya ambayo tunaweza kuyaona kila siku maeneo tofauti tofauti, wewe kama kiongozi, wito wako ungekuwa nini na pengine wasia wako ni upi?
Okay, asubuhi ya leo kuna jambo ambalo limetupata na ambalo lilikuwa jambo la kutatanisha sana, kwa kuwa mmoja wa shule hii ambaye ni matron amepatikana kwa chumba chake kama amejitia kitanzi. Vile mimi ningesema hii mambo kama imekuwa imeenea sana katika jamii yetu na pia katika hata eneo la kati. Mimi ningeuliza kama vile mwenzangu ambaye amesema, mashida yamekuwa mengi sana na especially social problems zimejaa. Pia kinyumbani kuna matatizo. Vile ningeuliza jamii, tafadhali mtu akiwa na shida amtafute mwenzake, amtafute rafiki yake, amuongeleshe na pengine atampatia suluhisho, kwa sababu kama vile imesemekana kujitia kitanzi ama kujiua, hiyo sio solution. Na pia ningeuliza counselors, wale wanafanya counseling kwenye mashule, wakija kufanya kwa wanafunzi pia wahusishe walimu na pia na wafanyikazi, kwa sababu hao watu wote ni tofauti na pia wote wana mashida mbalimbali.
Shukran sana kwa muda wako mtazamaji. Hao tu ni viongozi tu, baadhi ya viongozi ambao walihusika na suala hili lote la kujaribu kung'amua kilichofanyika katika shule hii ya Mumbi. Ni shule ambayo inajulikana sana kwa matokeo mazuri katika mtihani wake wa KCSE. Mtazamaji, ni kisa ambacho kimewaghadhabisha sana wakazi wa eneo hili, wengi wao wakiwa wamekaa katika mkabala wa shule tu hii katika sengenge wakijaribu kutazama kujua nini ambacho kimefanyika, lakini kwa faida ya mtazamaji ambaye hafahamu kile ambacho kimefanyika katika
Na asante sana Stanley Mbichu kutoka kaunti ya Murang'a. Kumbuka kwamba ni shule ya upili na ya wasichana ya Mumbi katika kaunti hiyo ya Murang'a, ambapo basi mwanamke msimamizi na